Yanga ameendelea kubaki pale pale na ametetea mataji yote. Imewezekanaje, Khalid?
Well, unajua, wanasema timu ambayo inataka kutetea mataji yake ni ile ambayo cha kwanza inahakikisha inabaki na wachezaji wake wote muhimu kwenye squad. Ndio kitu ambacho Yanga wamekifanya. Wachezaji ambao walishinda taji last season, hakuna mchezaji ambaye aliondoka, na kwa bahati nzuri wakaja ku add wachezaji ambao walikuja kuongeza kitu ndani ya squad. Tunazungumzia mtu kama Stephane Aziz Ki, tunazungumzia mtu kama Kennedy Musonda, wamekuja kwenye kikosi na wao wameongeza mchango wao. Unaona Musonda ambaye leo hii Yanga wanamkosa Fiston Mayele, lakini Musonda anasimama kama target man au standing striker na kuweza kuamua matokeo. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambayo Yanga walifanikiwa ni kuhakikisha wanabaki na wale wachezaji ambao walikuwepo na kuadd wachezaji wachache ambao walikuja kuongeza kitu kwenye squad. Lakini pia kitu kingine ambacho walifanikiwa ni kufanikiwa kubaki na benchi la ufundi. Tazama ambavyo Nabi alikuwa na Yanga last season na msimu huu pia amefanikiwa kusalia ndani ya kikosi na ameongeza na baadhi ya watu ndani ya ile tactical bench. Umeona kuna vitu pia wameongeza. Lakini pia ile stability ambayo iko kwenye uongozi wa club. Tazama kukuwa na migogoro mingi kuhusiana na labda mishahara sijui nini. Migogoro ambayo ilitokea ni michache na ile ambayo ilikuwa i affect club moja kwa moja. Kwa namna moja au nyingine Yanga walifanikiwa kwenye uongozi, walifanikiwa kwenye benchi la ufundi, lakini pia walifanikiwa kubakisha ile squad ambayo walikuwa nayo msimu uliopita, na leo hii tunaona wanaweza kutetea mataji yao ambao waliyashinda last season.